Kuimarisha makusanyo ya mapato ndani ya serikali. Mapungufu ya udhibiti kwenye mfumo wa madai wa mfuko wa bima ya afya. Nilibaini kuwa madai ya 56 yanaonyesha wanaume walipata huduma upasuaji kwa maana cesarean section au huduma za kawaida za kujifungua wakati huduma hizi zilitolewa kwa wanawake. Pia wanachama 444 waliopata huduma za kuchunguzwa picha kamili ya damu, yani full blood picture, zaidi ya mara moja kwa siku moja, mara nyingine hadi mara 30 kwenye kituo kimoja. Aidha, kuwapo kwa malipo ya madai yaliyorudiwa pamoja na madai yaliyoonyesha wanachama wa NHIF waliopokea miwani ya kusomea zaidi ya mara moja wakati utaratibu unaruhusu kutoa miwani mara moja kwa mwaka. Udhaifu huu umesababishwa na kukosekana kwa udhibiti katika mfumo wa madai uliosababisha hasara ya shilingi milioni 14.41 kwa mfuko. Inapendekeza kwamba mfuko wa bima ya afya, kwanza, kurejesha kiasi kilichopotea kutoka kwa watoa huduma za afya; pili, kuboresha mfumo wa madai ili kuhakikisha kuwa unasaidia maafisa wanaohusika kuangalia uhalali wa madai yaliyowasilishwa. Udhibiti hafifu wa utoaji wa haki.